Wakaenda kumficha kwenye korongo ambalo nina uhakika kama si akili na weredi wa jeshi la polisi asingeonekana milele. Na hata leo ningelisema tufunue mwili huu, sidhani kama kuna kitu mtakigundua, kwa sababu kama ni kichwa limebaki fuvu. Na tunavyomuuliza vizuri kijana huyu, anaeleza matukio yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini siku ya kwanza alipokamatwa na jeshi la polisi aligoma kutoa ushirikiano, na ndipo tulipobadilisha gia kidogo, akasema twendeni nikawaoneshe. Na wakati wanakwenda na mama afande hawa, wengi tulijua labda ni utani anakokwenda kutuonesha, lakini tumemkuta akiwa amevishwa mifuko, amewekwa na nyasi. Kwa unyama huu ambao wamefanya vijana mnaowafahamu. Ukianza kuwa mshabiki leo utafanyiwa wewe kesho.
Amina baba, kweli kabisa.
Kuna wakati niliwahi kusema vibaka wakiingia kwenye nyumba kuna vitu wanavitafuta. Wengi mkasema mkuu wa mkoa ni katili huyu, lakini sasa hivi nadhani mnaiona fresh ya vibaka kwenye hii mitaa. Uongo kweli? Acheni siasa tunavyoshughulikia wahalifu.
Sawa kabisa.
Mhalifu kama huyu anayejiamini kuua, huyu anayejiamini kuua na hawa wanaojiamini kuua, mtupe muda ili watoe ushirikiano wa mengine mengi. Naamini hata wao njia hii inawafaa. Naomba nirudie tena, naamini njia hii inawafaa. Huwa siendi mahali kienyeji na kwa bahati mbaya, na hili niwathibitishie, huwa siendi mahali kienyeji na kwa bahati mbaya.
Mungu akusaidie.
Haya ni matukio ambayo naomba muyaone ni ya kawaida na ni majaribu ya kiimani kwetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, uroho wa mali, tena sio mali zako. Leo watoto ghafla hawana mama wala baba.
Yaani wanatia huruma.
Leo watoto hawana mama wala baba. Naomba nirudie tena ndugu zangu wana Mbeya, kwenye mambo ya msingi mkikuta tunakuwa wakali, shirikianeni na serikali, kwa sababu kesho na kesho kutwa yatawakuta na mtarudia kusema tulichokisema. Kwenye mambo ya siasa huwa sipendi kufuga siasa. Mtu anapoleta ubabe, dawa yake ni ubabe.
Sawa, ni kweli.
Mtu anapoleta uuaji, dawa yake ni uuaji. Mtu anayeua kwa upanga, dawa yake ni upanga.
Sawa.
Wala haya maneno hayanifanyi mimi kuwa katili. Mimi nasema hivi, wananchi, naomba tuwe watulivu. Tunapita katika kipindi kigumu cha majonzi, lakini naombeni tuwe watulivu na tuwe na imani. Naomba tushirikiane. Tunapogundua kuna mtu hayuko sawa sawa, tusimfuge, kwa sababu kesho atakuja kukudhuru wewe, kesho atakuja kuidhuru familia yako. Niliambiwa kwamba huku mitaani wamejaa sana vibaka. Hawa nao ni vibaka majambazi. Mtu mwenye uwezo wa kuua, kwa sababu waliua, wamenunua mifuko, wamembeba, wamekwenda kumficha chini kwenye korongo, wamekata na nyasi, wamerundika pale, wamemwaga sijui na dawa ila sinuke.
Basi wataalamu. Basi ni wataalamu.
Mnaweza mkaona jinsi walivyo wataalamu.
Wataalamu sio mara ya kwanza, basi
Tumemuuliza huyu kijana Musa amekwisha ua wangapi?
sawa. Tulieni.
Anasema yeye hajafanya tena tukio jingine. Tulipobadilisha gia, anasema atasema. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine huwa hatuwaoni.
Wengi sana.
Mnasema serikali imeua, ndio wanavyofanyaga haya.
Kweli baba, tunasema.
Kumbe huyu Musa sio serikali.
Mambo mengi wananchi wao mnayapata, halafu mnayakurupuka nayo kama yalivyo. Katika hili naomba nilisifu sana jeshi la polisi, na lazima tulisifu jeshi la polisi na tuliombe tena liweze kufanya kazi kwa ushirikiano na wananchi.